Dozen Selection.
Leo tumewaita hapa kwa mambo mawili straightforward, mambo mawili makubwa sana kwenye industry ya stand up comedy. Tutaanza na la kwanza, yani A. La kwanza kabisa tupo hapa kwa ajili ya kubadilisha utaratibu. Tulitoa utaratibu wa kwanza, naona umefuatwa vizuri sana na unafanya vizuri mpaka hapo ulipofikia, ambao ulikuwa ni utaratibu wa kufanya show Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Hii ilianza mwaka 2017 tarehe 10 mwezi wa 9. Show ya kwanza kabisa ya stand up comedy ambayo ilileta mapinduzi na watu wengi sana wakaona ni utaratibu mzuri na wakaufuata, na sasa hivi unafanya vyema kwamba show za stand up comedy zinafanyika Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Lengo la kuweka huu utaratibu, labda kwa ambao walikuwa wafahamu, tuliweka huu utaratibu kwa sababu haikuwa tamaduni yetu kukusanyika kwenda kucheka. Yaani ilikuwa ni kumwambia mtu unaenda kucheka, ukamwambia alipie, anakuuliza utanipa na nini? Yaani ukiachana na habari ya kucheka, kuna kitu kingine umeniandalia ambayo ilikuwa ni jambo kidogo zito kwa wachekeshaji. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa mapokezi na mapenzi ya Watanzania. Baada ya utaratibu huu kuwekwa, at least tukaanza kujenga tamaduni ya watu kuanza kuhudhuria kwenye matamasha ya vicheko. Na ikawa kitu ambacho watu wameanza kukizoea, baadaye watu wakakizoea. Kwanza ilikuwa ni changamoto kupata hata wachekeshaji. Wachekeshaji walikuwa ni wachache, na wale waliokuwa wanajua kuchekesha basi walikuwa hawana majukwaa ya kuwaonesha kwamba wanajua kuchekesha. Kwa hiyo Cheka Tu ikaja ikavunja vunja ya mambo, ikayaweka sawa. Wale wanaojua kuchekesha wakaonekana, wakajulikana, wakapata majina, wakapata nguvu kwenye jamii, wakakimbia mbio ambazo walikuwa wanazitamani ndani yao kwamba tunataka kufikia ndoto hizi hapa. Na sasa tunaona wachekeshaji wakubwa sana kutokana na utaratibu huu tu ambao tulikuwa tumeuweka. Lakini muda uaga ugandi, muda unaendelea kwenda, miaka inaenda, tasnia inakuwa, wachekeshaji wale ambao walikuwa wanatamani kukimbia sasa hivi wanapaa. Kwa mwisho wa siku tunaona kabisa tuna haja ya kuto kuushikilia ule ule utaratibu ambao tuliuweka ili kuintroduce culture. Tutoke kwenye utaratibu sasa tuingie kwenye utaratibu ambao tayari culture imeshazoeleka, tamaduni imekuwa kubwa, watu wanaona kuchekeshwa na kuchekesha ni jambo la kawaida kwenye jamii ya Kitanzania. Basi tunataka tu move kidogo. Wachekeshaji wamekuwa wengi, wachekeshwaji wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata kumbi zetu ambazo tunazitegemea na tunaziona ni kubwa, ukifanya tamasha moja ambalo litakuwa linakusanya wachekeshaji wote, linakusanya wachekeshaji wote, linakuwa halitoshi. Halitoshi kwa mantiki ya muda, wachekeshaji hawapati muda wa kutosha, lakini pia wachekeshwaji hawapati nafasi ya kutosha. Unakuta mtu umekusanya watu pale Mlimani City, watu wanakanyagana, hamna nafasi, AC zinagoma kwa sababu ya watu kujazana zaidi ya idadi inayotakiwa. Kwa hiyo tunaona si vyema kufanya hivi kwa sababu Watanzania wana haki ya kucheka, na sisi tupo hapa, jukumu letu ni kufanya hicho kitu ambacho Watanzania ni haki yao. Tunaona tubadilishe utaratibu kwa mfumo huu hapa. Tuanze kidogo kuswitch. Show hizi kubwa ambazo zinaonekana sasa zinafanya vyema nchini, at least zifanyike mara mbili kwa mwezi. Tukianza na Cheka Tu ambayo sisi tumekuwa mapayonia wa hili jambo na hili gurudumu, kwa hatuna hofu ya kupionia na kuanza tena kutoa utaratibu mpya ambao najua kabisa tukiufuata pia tutakuza zaidi tasnia yetu ya ucheshi. Kwa hiyo tunataka tuanze kufanya show mara mbili kwa mwezi, namaanisha mwanzo wa mwezi, I mean katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Kama hujapiga makofi hapo, wewe utakuwa ulikuwa ulitaki hili jambo kabisa na tunakulazimisha. Yes, kwa kufanya hivi tunatoa fursa sana kwa wachekeshaji. Kwa sababu unaweza ukakuta show moja inachukua wachekeshaji labda best 8, 10. Alafu wachekeshaji stock ya wachekeshaji ipo 30, 40. Kwa hiyo unajikuta umewanyima nafasi watu wengi sana ambao wanatakiwa kuonesha vipaji vyao, nao wakapata angalau riziki ya kuchekesha na kupata chochote kitu kupitia hapo. Sasa utaratibu huu utaanza na Cheka Tu.
Ambayo ni ruhusa majukwaa mengine kufuata utaratibu kama huu, kama ilivyo ada kwamba utaratibu ukitoka tukiona unafaa tunaufuata, na naamini unafaa kwa sababu hata mwanzo tulioutoa ulifaa na watu wameufuata. Tunatakiwa tukue zaidi ya tulipokuwa, alafu tuache kushikilia vile vitu vya zamani kidogo. Ile habari ya kwamba Ijumaa ya mwisho wa mwezi show sisi tunafanya Ijumaa ya mwisho wa mwezi, no, tunatoka huko. Tasnia imekuwa, watu wanataka kuwa wengi, wanataka kuchekeshwa. Hata tukiwa na majukwaa 20 lakini yakafanyika sehemu mbalimbali siku moja, angalau mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, tunaweza tukapata fursa kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania ambao wanaamini katika vipaji hivi. Kwa hiyo tutaanza na tarehe 18, Cheka Tu itaanza na tarehe 18, na sisi utaratibu wetu utakuwa very simple. Ijumaa ya katikati ya mwezi tutafanya show Millennium Tower, Ijumaa ya mwisho wa mwezi tutafanya Mlimani City. Sio pana tufaa sisi eh? Na yes, Mlimani City tunaenda kama exclusive eh? Yeah, exclusive kidogo, you know. Tulianza kuenda Mlimani City na hatujawahi kuacha kwenda Mlimani City, na tunaamini tunahitaji hata sehemu zaidi ya Mlimani City kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanahudhuria show zetu taifa. Yeah, tunaelekea huko. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko kwenye level za taifa lazima tuwachekeshe watu mara mbili kwa mwezi. Kuanzia tarehe 18 tutaanza na Cheka Tu ambayo itafanyika Millennium Tower. Tutakuwa hapo kwa ajili ya kufanya jukumu letu la kuwachekesha Watanzania. Baada ya hapo tutakuwa na show ambayo inatakiwa ifanyike mwisho wa mwezi ambayo nayo tutatoa tangazo. Bahati nzuri sana ndugu waandishi, mnatupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tukiwa na jambo la baada ya tarehe 18 tutawajulisha pia. Najua litakuwa kubwa zaidi ya tarehe 18. Kwa hiyo najua show ya mwisho wa mwezi lazima tuwe kidogo tuna change mazingira na ladha. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini show ya mwisho wa mwezi inatakiwa iwe valued zaidi.